Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 27. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Leo mwanajamii, ninataka tuangazie aina moja ya matatizo ya kiakili ambapo watu wengi huwa hawafahamu. Kwa hivyo wale ambao wanapitia hili tatizo huwa kupata usaidizi ni shida. Mwanajamii, maradhi ya akili sio mwendawazimu ambaye yule ambao tunamuona katika barabara anazunguka hajielewi, anazungumza peke yake. Maradhi ya akili yanajitokeza kwa aina tofauti. Kwa hivyo kuna aina nyingi ya maradhi ya akili yanavyojitokeza. Kwa hivyo leo tutaangalia aina moja ambayo nimeona imejitokeza sana na tunaita psychosis. Kwa hivyo hii ni aina ya tatizo la akili ambalo mara nyingi ambaye atakwambia huyu mgonjwa ama wewe uko na haya matatizo ni yule muuguzi ambaye amehitimu. Kwa hivyo hii inahitaji ukaguzi na yule muuguzi ndo atakwambia kama hapa pana shida na utaanzishwa matibabu. Kwa hivyo mtu ambaye ako na haya maradhi ambayo tunaita psychosis disorder anaonesha dalili kubwa mbili. Dalili ya kwanza tunaita delusion na dalili ya pili tunaziita hallucination. Kwa hivyo nataka kuzitaja ili katika jamii pale utakapomuona mtu ameanza kuonesha hizi dalili huwa anahitaji huduma za dharura. Mara nyingine haya maradhi ya akili ambayo leo ninayachanganua, mara nyingine huwa ni baada ya mtu kupatikana na pengine uvimbe katika ubongo. Mara nyingine hizi dalili zinaweza kuonekana wakati mtu atakapokuwa amepata trauma, ama tukifasiri tutasema dhoruba kubwa ambayo imetokea katika maisha yake, ama kiwewe. Mara nyingine huwa maradhi haya yanatokea baada ya kupata ile tunaita athari ya ubongo. Na siku hizi imekuwa mara nyingi sana watu ambao wanatumia mihadharati wanapata hizi dalili za psychosis. Imekuwa ni jambo linaonekana sana sana sasa kwa wale ambao wanatumia aina tofauti ya mihadharati. Na wale ambao wana maradhi ya akili kabisa ama schizophrenia pia wako na hizi dalili. Hawa ni wale ambao wanahitaji usaidizi wa kila saa. Yaani hawa watu huwa mara nyingi wamezaliwa na haya maradhi, lakini watu wengine pia wanapata. Mtu akisha kuingia katika depression na kama hakupata usaidizi, naye pia anaanza kuonesha hizi dalili za psychosis. Kwa hivyo psychosis kawaida ina dalili mbili zinazojitokeza sana. Na ya kwanza tunaita delusion. Hii delusion ni pale unapoamini vitu ambavyo si vya ukweli. Huwa yule mtu sasa ambaye ako na haya matatizo anashikilia kuamini mambo ambayo hayaingia akilini kwa mtu wa kawaida. Na hii delusion imegawanyika vipande kadhaa. Kuna wale ambao wataonesha dalili, tunaisema delusion ya kwanza, tutaifasiri kusema delusion wenyewe ama ni kuamini kwamba unateswa, ama delusion of persecutory. Hapo pale mtu ambaye anapitia hili anahisi kwamba ima kuna mtu anamtesa ama kuna mtu anamwonea ama pengine kuna shirika linamtesa ama kuna mashini fulani iko pale ili kumtesa. Kwa hivyo hapa huwa mtu anaamini kuna mateso ambayo anapitia, ambapo ukiangalia hakuna mateso aina yoyote, ni ye mwenyewe katika akili yake. Halafu kuna nyingine tunaita erotomanic, ama tuweza kusema ni mawazo ambayo si ya ukweli ya kimapenzi. Kwamba mtu anaamini kwamba kuna mtu anampenda ama kuna watu wanampenda, na huwa si ukweli.
Hii ni katika tu akili yake, anaamini kuna fulani anampenda. Kwa hivyo mara nyingi utaona watu ambao wako namna hii wanaangalia pengine katika runinga ama katika mitandao, halafu sana huwa wanahisi watu wakubwa ama tunaita celebrities wanawapenda wao, na huwa wanawatumia meseji ama messages, ama mara nyingine vile wakiwaona mtu yuko yule mtu ambaye anahisi anampenda yeye, pengine yuko katika TV, basi na yeye anachukua zile ishara kwamba yule mtu anazungumza na yeye na anaonyesha mapenzi kwake yeye. Hii ni fikira katika fikira zake ambazo kwa ukweli lile jambo huwa halikutendeka. Halafu kuna nyingine kuamini kwamba wewe ni mkubwa na muhimu sana. Tunaita grandiose. Pale mtu huwa anahisi kwamba yeye ako na uwezo mkubwa, kwamba yeye ni mtu anajulikana, ama kuwa yeye ni mtu tajiri sana, na kwa ukimwangalia hana ule utajiri wala hajulikani, ama yeye ako na kipaji ama ako ni kipawa cha kufanya mambo makubwa makubwa, na ukimwangalia huwa hana hicho kipaji wala hana hicho kipawa. Na mara nyingi hii inaweza kuleta hatari pale tuseme kama kwa mfano mtu anakuambia kwamba yeye ni Spiderman, halafu aparage juu ya mti, halafu awe anataka kujirusha kwa sababu kwenye akili yake yeye ameamini yeye ni Spiderman, anaweza kujirusha. Kwa hivyo mara nyingine huwa hii inaleta hatari. Halafu kuna nyingine inaitwa jealousy, delusion of jealousy. Hii ni pale mtu sasa huwa ana wivu wa kupindukia mipaka, si ule tu wivu wa kawaida ambao tunauelewa. Mara nyingi huwa huyu mtu anaamini kwamba yule pengine mke wake ama mume wake anamwendea kinyume, na kila saa yeye tangu asubuhi hadi jioni huwa anatafuta ushahidi ya kuonesha kwamba yule mtu anamwendea kinyume. Pengine amwangalie mwenzake katika mwili, pengine aangalie katika nguo zake, katika begi lake. Kila saa yeye yani yuko obsessed ya kuwa mwenzake anamwendea kinyume tangu Januari hadi Disemba yeye. Na mara nyingine hii inaweza kumfanya, kwa sababu huyu mtu sasa si mzima tena, ameathirika kiakili, mara nyingine anamgeukia ule mwenzake na anamdhuru, pengine mara nyingine hata kumtoa uhai. Halafu kuna nyingine tunaziita somatic. Hapa ni pale mtu huwa anaamini kwamba ako na maradhi. Ni kuamini tu, akienda hospitali ambiwa hana maradhi yoyote, na mara nyingi huwa wanaamini wako na maradhi makubwa, kwamba leo ana kansa, akienda akipelekwa hospitali akifanyiwa vipimo vya kansa hana kansa. Ama mara nyingine atakwambia kwamba ako na ugonjwa wa moyo ama na kila leo yuko hospitali na kila vipimo anavyofanyiwa anaonekana hana ugonjwa na anaelezewa kuwa hana ugonjwa na haamini kuwa hana ugonjwa. Halafu kuna nyingine huwa zimechanganyika, mtu mmoja aweza kuwa ako na delusion ya aina hii na aina ile. Halafu ya pili tunaiita hallucination. Pia hizi hallucination ni kama huyu mtu haelewi haya ni mambo ambayo ni si ya ukweli. Pia zile za kwanza delusion ni vitu anavyoviamini kwamba vinatokea, na hizi pia ni kama ndoto. Ni vitu ambavyo yeye peke yake anaviona na anavisikia, wenzake walio karibu naye hawavioni wala havisikii. Kwa hivyo mtu akianza kuonyesha hizi dalili, ya kwanza katika hizi ya hallucination ni kusikia. Huwa anasikia sauti ambazo watu ambao wako karibu na yeye zile sauti hawazisikii. Inawezekana kuwa anasikia mziki ama anasikia mtu anatembea, ama anasikia milango inagongana, ama anasikia mara nyingine sauti ambayo inamwamrisha kufanya mambo ambayo mara nyingine inaweza kumdhuru. Sauti inaweza kumwambia achukue kamba aweke katika shingo yake na ajinyonge. Sauti inaweza kumwambia achukue kisu amdunge mwenzake. Kwa hivyo ikifika ahadi hii huwa mtu namna hii anahitaji usaidizi wa haraka, maana huwa hajielewi tena. Halafu kuna nyingine tunaiita hii katika hizi hallucination, kipande kingine ni visual ama ni ya kuona. Mtu namna hiyo anaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Ima itakuwa anaona mwangaza ama anaona wanyama.
Pengine akwambia mimi nimeona simba yule pale, ama nyoka yule pale, ama akwambie kwamba kuna mtu ametisha amenisimamia, ama kuna kitu kikubwa kiko mahali ambapo wale walioko katika kile chumba hawaoni, yeye peke yake huwa anaona. Hapa mwanajamii huyu mtu anahitaji msaada wa dharura. Halafu ya tatu katika hizi hallucination ni kuhisi ama tunasema feel. Huyu sasa huwa anahisi vitu katika mwili wake. Mara nyingine atakwambia anahisi kuna wadudu wanamtambaa katika mwili na ukiangalia hakuna mdudu yoyote. Ama mara nyingine atakwambia viungo vyake vya ndani, ndani ya mwili kama tuseme maini, mapafu, moyo, mafigo yanatembea. Anahisi kwamba figo zake zimetembea, zimetoka upande huu zimeenda upande huu. Yani anahisi vitu ambavyo ukiangalia haviingia akilini. Halafu ya kipande cha nne ni kunusa. Anasikia harufu ambazo hakuna. Anaweza kuambia nasikia harufu ya choo na wewe husikii harufu ya choo. Ama anaweza kuambia harufu ambayo yeye anahisi, anasikia, ambapo kwa kawaida mtu ukikaa karibu huisikii ile harufu, anaisikia yeye peke yake. Halafu kuna ya nyingine ni tunaita tactile ama ya pale anapo ni kuonja. Yeye akila kitu yeye anahisi testi yake iko kama ya chuma chuma ama metallic taste, ambapo wewe ukikila kile chakula haina hiyo test. Halafu kuna wengine wanahisi kama kuna mtu katika chumba na hakuna mtu yoyote. Anakwambia kuna mtu nyuma yake, kila akitembea yule mtu yomfuata, akisimama ule mtu yasimama, na wewe ukiangalia nyuma yake hakuna mtu na katika chumba hakuna mtu. Halafu kuna wale ambao wanahisi ule mwili wao una hisia fulani za kuruka. Aweza kuwa amelala kwenye kitanda alafu yeye anajihisi kama yuko katika anga, ana float, ama atakwambia anahisi kama yeye yuko katika anga kama ndege vile, you are fly. Kwa hivyo hizi ni za hallucination na zilizotangulia tunaziita delusion. Haya hizi ni dalili ambazo tunaziona kwa wanajamii, wale watu walioko karibu yetu na walioko mbali, mbali na sisi, na mara nyingi huwa watu hawaelewi. Maanake ikiwa mtu ameanza kuonesha hizi dalili za delusion na hallucination na asipopata usaidizi wa dharura, basi mtu yule anaweza kujidhuru yeye ama aweza kuwadhuru wale watu walioko karibu na yeye. Maanake ni mtu akishaingia katika stage hii huwa hajielewi. Lakini kitu ambacho ni kizuri ni kuwa kuna madawa. Kwa hivyo ukiona mtu ameanza hizi dalili umpeleke kwa haraka kwa daktari apate kumfanyia vipimo. Na pale daktari atakapokuona kwamba ako na matatizo ya kiakili, basi yule daktari sasa anamwanzisha madawa na pengine wengine wadungwe sindano, lakini baada ya muda hizi dalili sasa zitaanza kuondoka, yule mtu apate kuishi maisha ya kawaida. Kwa hivyo sana madaktari ambao wanahusika na mambo haya ni psychiatrist, wale ndio ambao watampatia dawa, ama daktari wa kawaida atamfanyia assessment, kama hamuwezi atampeleka kwa psychiatrist. Washauri na swaha wataweza kuzungumza naye, lakini huyu mtu ambaye ameonyesha hizi dalili si wa kuzungumzishwa tena. Huyu ni mtu ambaye anahitaji dharura za haraka, maana atajiumiza yeye na ataumiza wale watu walioko karibu na yeye, kwa sababu ni mtu hajielewi. Mara nyingi sana katika jamii sisi tunaona mtu namna hii amerogwa ama amerushiwa kitu na huwa hatuzielewi hizi. Sio kwa vibaya ule mtu ikiwa atasomewa ama atapelekwa kwa mwalimu, ende akamfanyia kisomo, afanyiwe kisomo, lakini pia mtu namna hii huwa anahitaji usaidizi kutoka kwa mtaalamu wa mambo ya akili, na mtaalamu wa mambo ya akili ni psychiatrist. Kwa hivyo tusizichukulie hizi dalili kuwa ni kitu cha kawaida. Mtu namna hii huwa anahitaji usaidizi wa haraka. Haya maradhi yako, hata kama sisi hatujaelewa, nataraji kuwa sahihi umeelewa kwamba hizi si dalili za kawaida na watu namna hii wanahitaji usaidizi. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.